Leo tutayaona mengi. Niliuliza maswali mengi, nitaona nini hapa, lakini picha linaanza nakutana na ndugu yangu Kigelegele. Amekula msuli wake mkali, lakini barakashia kichwani imependeza. Kapu hili ndani anaashiria kama muuza samaki Mkojani, sui mtu wa Zanzibari. Kigelegele, tunauza nini huku? Vipi ndugu yangu? Vipi tena? Samaki shilingi ngapi ndugu yangu?
Na saizi uko poa wewe?
Salama. Mimi niko poa.
Sasa mimi nilikuwa hapa nimetulia hapa. Si unajua leo tupo kwenye kamati ya ulinzi kidogo.
Ulinzi gani?
Tuangalia angalia maana wenzetu hawaeleweki wala pembeni pembeni. Wasije wakatuharibia shughuli si.
Ndio.
Yes, maana wanakuwaga na mambo mara sometime nini, mara washangaa sijui mvua, mara sijui nini. Yaani watu wanakuwa hawaelewani elewani, wanakasirikiana kasirikiana.
Vitu vinabadilika.
Sasa zile hali leo hatutaki kuzionyesha zile.
La ya msuli, la ya kanzu, uende nane na kapu lako.
Umeona? Hii ndio tafsiri ya msuli. Hii ndio tafsiri ya utamaduni wa pwani. Utamaduni wa pwani, mwanaume ndo anaenda sokoni, mwanamke anabaki nyumbani. Unakwenda unahemea zako, kama ni samaki, kama umeenda mwaloni, waenda kununua samaki, wamletea mkeo, mama tengeneza. Haya, umemletea na kanazi kidogo, vikaranga nini, vitende kidogo nini.
Viungo.
Wewe unahemea mazagazaga yote unaleta. Hiyo ndio asili ya vazi hili la msuli. Kwa hiyo sisi tumeamua kutangaza utamaduni wetu wa pwani kupitia mashindano haya ya klabu bingwa msimu huu. Young Africans wanawaza mbali mama. Young Africans tumepiga hatua mbali sana, tumewaacha wengi mbali mno yani.
Mmewaacha mbali.
Unaambiwa ile visti, kuna watu waliandika visti Tanzania, lakini sisi tukasema haitoshi, tuwakilishe ni nini? Ipo siku hapa tutakuja sema kuna utamaduni mwingine ule wa Kikuria ule, sasa inabidi mje na mapanga
Kuna waduni gani? Mnakuja nao. Kwa Kigelegele ndo kuniambia umetoka kuhemea vitu vidogo vidogo humu ndani kuja navyo hapa uwanjani.
kuja navyo hapa uwanjani. Leo wakati tunaangalia game tukishampiga, mimi nitakuwa nagawa karanga tu, karanga mbichi. Nikiangalia nini chuma ya pili unagawa vipande vya nazi. Ukiangalia vipi mara chuma la tatu unachukua vitende waanza kuwarushia mashabiki.
Inamaanisha nini?
Tata tende tende hiyo tende hivyo.
Chuma hadi tatu.
Sio tatu tu. Al Ahly ni pwagu. Na yule mwenzake ni Pwaguzi. Pwaguzi alishakula chuma tano hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium game ya mwisho. So huyu naye walivyocheza na Pwaguzi wakatoka 2-2. Sasa mimi mambo ya sare kwangu mimi dhidi ya hawa watu haya. Kwangu abadan aslan sirbabi.
Sare mwiko.
Abadan aslan sirbabi. Sare kwangu ni mwiko dhidi ya Al Ahly kutokana na jinsi kundi lilivyosimama mpaka sasa. Wenzangu wote wana pointi 3 3 3 3 3 3.
Una sufuri.
Walioanza walianza. Sasa ni zamu ya wale ambao hatukupata zile pointi 3. Mfano mzuri umeuona jana. Yes. Yeah, Medeama walikuwa wanamchukulia mara kamtuanga mtu. Cha, naye akapata pointi 3. Na mimi sasa leo ndio zamu yangu. Kwa hiyo yani wewe kwa akili yako yani sisi ndio misuli tuvae. Yaani itakuwa ni fedhea.
Msuli mvae
Msuli tuvae na mikapu ya karanga, ya nazi, tende tubebe, samaki tubebe.
mbebe.
Alafu eti tuondoke vichwa chini. Awe asalala. Hata kwenye kombe la dunia Argentina alianza kwa kufungwa. Na mimi nimeanza kwa kufungwa. Nini tafsiri yake? Maana mwisho wa siku bingwa wa klabu bingwa ni Young Africans msimu huu. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, na sio mpaka utake, unalazimishwa hata kulazimishwa.
Itakuwa.
Yes, I'm telling you from my heart, sister.
Wanasema lakini sio kwa mchezo huu, sio kwa mchezo dhidi ya Al Ahly bwana.
Al Ahly zilipendwa. Ama zetu ama zao walinena bila upeo, tunahofia uwezo wao na sasa ndio ama zao. Sisi Young Africans ndio wazee wa kidigitali, tulishatoka kwenye mambo ya analogi. Kama alikuwa bingwa, alikuwa bingwa enzi za analogi huko. Sasa hivi ni digitali bwana wewe.
Mmeshajiweza.
Yani haitushughulishi, haitusumbui wala haitutafakarishi. Tukae tuanze kutafakari, tafakari nini sisi? Hakuna. Al Ahly leo anapigwa chuma 4, akijichanganya na kula mnala unasoma chuma 5. Alafu tunaendelea kupeperusha bendera yetu ya Young Africans kwa Afrika na dunia, kwa sababu Rais mwenyewe wa klabu ya Yanga ndiye rais wa timu hiyo tunaocheza nayo. Alafu eti anatufunga kweli? Is it coming at them?
Haiwezekani.
My God. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tumtwange, ingawa najua tukimpiga wataumia wengi. Alafu Al Ahly mwenyewe uzuri, Al Ahly basi ana tatizo. Al Ahly ana waka, yeye kajijia zake, anajua kabisa anafungwa, akajiangalia yeye nyumbani.
Al Ahly anajua anapoteza.
Yaani anajijua kabisa anapoteza. Ila kuna wale Al Ahly sasa wenzangu na mimi wakurupuka tuondoke.
Wakina nani?
Wa kujibebisha bebisha. Si unajua kuna wale wa kujibebisha. Mtu hata hana mpango na wewe unajibebisha tu. Akina wale wa pembeni pembeni, akina Simbris.
Wanasema suala la kumfunga Al Ahly waulizeni wao. Wao ndo wanajua namna gani ya kumta.
Walimfunga lini? Lini? Wapi? Saa ngapi? Kwa maji yakijaa utapita wapi? Sio amesuru hapa. Mimi nimeshakwambia usiniambie matokeo ya enzi hizo za analoji. Niambie matokeo ya kipindi hiki cha kidigitali. Yanga ni wa kidigitali. Watu wa kuchezea ma smartphone man. Ka laptop kidogo na sana sana. Yusna. Yusna. Yusna yusna.
Ndio hivyo.
Kiingereza cho. Yes, yusna. Ka kompyuta kidogo, sisi hao.
Pirabaka.
Kwa hiyo wao enzi zile wanapata hayo matokeo wanayoyasema, ilikuwa ni enzi za kutumia miguvu mingi kama kilikili. Sisi tunatumia akili. Na ndio sasa wewe haya umeti ukienda tena huyo Al Ahly bingwa mara ngapi wa klabu bingwa?
Kwa nini magirigiri?
Makombe sijui mara 5, sijui mara 8, sijui ngapi. Yeye tu. Kwa hiyo alikuwa ukienda watu wanatumia miguvu mingi na kauoga uoga sisi. Lakini watoto wa kidigitali hatuogopi, tuna maarifa, tuna heshima. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, there's no end.
Nyinyi saa 1, kuna wenzenu saa 10.
Hapo bibie sasa kwenye saa 10 hapo.
Kuna nini?
Make kwanza ncheke, sijui nishacheka.
Ushacheka. Kuna nini saa 10?
Saa 10 dhidi ya John
Jwaneng Galaxy.
Galaxy anacheza na Pwaguzi. Pwaguzi huku mara katoka kwenye mechi ambao kwanza kashatiwa wenge na mashabiki zake. Nisikitike kidogo.
Mechi ya mwisho.
Acha nisikitike kidogo.
Unasikitika na nini?
Namsikitikia Pwaguzi.
Kwa nini?
Kwenye mashindano yeye kapata, ogopa sana. Mtu una pointi moja lakini huna amani. Ambaye hana hata pointi, nina amani tele. Yaani nina raha mpaka zinamwagikia. Yule katoka ukashavurugwa, channel sasa hivi hazisomi. Anakwenda leo anaenda kupigwa tena chuma tatu. Akishapigwa chuma tatu wanarudi kwa mafungu wale.
Wydad.
Wydad tena dada.
Wakimaliza Botswana wanaenda
Hapa si wanarudi nyumbani kwanza.
ligi, ndio.
Watarudi kwa mafungu, utaniambia. Yule atapiga simu moja tu. Na leo mmefungwa. Bana si unajua mpira. Aha, sasa tafuteni usafiri namna ya kurudi. Ndege imesha mafuta.
Wanasafiri tena kutoka Botswana kuja nyumbani.
Kurudi nyumbani, wanarudi kwa mafungu sasa. Nani kapteni wewe kidogo wako, watu wanakuelewa, tangulia wewe kaweka hali ya hewa vizuri. Akishuka airport aongee na mashabiki waweke hali. Lakini sasa hivi wale wameshapoteana na hakuna kitu ambacho mimi nilimind, roho inaniuma mpaka leo. Eti kitendo cha Simba kupewa tuzo ya ushabiki bora. Shabiki bora kwa lipi mama? Si bora tungepewa sisi.
Hodari wa kujaza uwanja.
Kipi? Juzi hata afisa habari wetu engineer toba ya Rabi Ulimi Koma Ali Kamwe alisema kwamba waliingia watu 66 na kweli waliingia 66, afu wakagawana sasa, wengine kaeni VIP, wengine mzunguko mmoja mmoja, jamaa tuonekana tumeujaza, kumbe mpye.
Alikaa
Hakuna ile tuzo, lazima irudi kwa mwenye haki. Haki hata siku moja ipotei. Mimi ndio nakwambia. Abadan Aslan Al Ahly anakufa na wao kule wanakufa, afu waungane na Al Ahly wao, na sisi tulivyo tunapenda sifa. Tunampiga tano alafu tunaenda kuweka tena bango Kahilo na airport Julius Nyerere.
Hamsa.
Hamsa imeisha hiyo. Nasema Ali Habibi helwa.
Sawa bwana, huyo ni Kigelegele, shabiki wa Yanga. Ameshakuja hapa akivalia msuli wake vizuri zaidi, lakini kapu mkononi, amesema ametoka kuhemea mazagazaga, samaki ndani, karanga, lakini pia na vitu vyote kuja kuvileta hapa. Sijui ana nia gani na lengo gani kuja na kapu hili hapa uwanjani, lakini tutayaona hapo baadaye. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo tukisalia hapa kwa kuletea taarifa zote zinazoendelea. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera upo na MC Jadu ama Jadu mtaalamu. Utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.